Epukeni kuwarithisha watoto wenu majina ya wazee wenu waliotangulia, ikiwa katika ukoo wenu au katika familia kulikuwa na mambo ya mizimu, matambiko, kulikuwa na mambo ya jadi, kulikuwa na mambo ya kimila. Wazee wetu waliotangulia, kuna baadhi walikuwa wakiabudu sana masuala ya mizimu, Mwenyezi Mungu awasamehe. Wengine walikuwa wakiabudu sana masuala ya mila, jadi na kadhalika, na wengine walikuwa mpaka wakifanya matambiko kila mwaka kwa ajili ya mizimu na mambo ya namna hiyo. Unapomrithisha mwanao jina la hao wazee au la huyo mzee, huwezi kuijua siri yake ilikuwa ni nini huyo mzee aliyetangulia. Mtoto anaporithi jina, anaweza asirithi jina pekee, anaweza akarithi na tabia na mienendo, hata na ile mizimu iliyokuwa ikijuana na mwenye jina lake, na yenyewe ikaanza kumsakama mtoto wako. Leo hii kuna baadhi ya watu, kuna baadhi hata ya familia nyingine zinaandamwa na misukosuko ya kimaisha, zinaandamwa na maradhi yasiyokwisha, zinaandamwa na dhiki na ufukara katika maisha kwa sababu tu ya majina ya kurithi. Wewe unayetaka kubisha, we bisha, omba Mungu yasikukute na asimkute mwanao, lakini hizo familia zipo, tunazijua na kila siku zinaomba misaada. Sasa hili ni darsa kwako wewe, ikufae wewe, iwafae pamoja na watoto wako. Kama katika familia yenu kuna mambo ya mizimu, kuna mambo ya mila, kuna mambo ya basi jitahidi sana, epuka sana. Majina yapo mengi, jitahidi na uepuke kurithisha watoto wako majina ya wazee waliotangulia, sio kwa ubaya, just to be on the safe side. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi pamoja na vizazi vyetu. Salamu alaikum.